Hii campus tuna vitanda 1500.
Yes.
Tuna wanafunzi karibu 4000 wanaosoma chuo chetu cha MUHAS wanaotumia hizi wodi. Tuna madaktari wa interns, tuna college hapo nao wanaingia humo wodini. Sasa sisi wenyewe tu pamoja na staff wetu unaongelea karibu kuna watu 7,000 wako mawodini. Kuna wagonjwa 1500 au ni 8,500. Sasa kila ndugu kila mgonjwa akija na ndugu wa 10,
Watano au sita.
sasa unaongelea zaidi ya watu 10,000 watakuwa ndani ya mawodi. Na hapa ndugu mwandishi, tunaongelea hospitali ya juu kabisa, is a tertiary hospital. Wagonjwa wetu wanaumwa sana wanaokuwemo humo ndani, ni tofauti na clinics na hospitali vidogo. Hapa ni wagonjwa walioshindikana kila mahali ndio wanakuja humo. Hilo moja. Sasa unasema hapa ikitokea dharura ambayo inatokea hapa kila dakika. Mimi kila dakika tuna matatizo humo ndani. Mgonjwa kazidiwa, mgonjwa anataka moyo umesimama, mgonjwa kuna hiki kapata kama degedege. Nyinyi mnataka kutoa huduma, una watu 2000, 3000, 4000 wako ndani,
Anza kusukumana.
mnaanza kusukumana. Lakini kubwa lingine, mimi kama daktari, kwa mfano homa ya mapafu. Homa ya mapafu ambayo watu wanaambukizana hospitali ni tofauti na homa ya mapafu mnaopata barabarani. Homa ya mapafu mkiambukizana humo hospitali inaitwa nasokomu.
Okay.
Ya barabarani kule inaitwa community, yani ya jumuiya. Tofauti yake iko hivi. Wale wadudu wa mitaani kwa sababu hawapati dawa, yani sio wagonjwa wanaumwa kila siku, kwa hiyo ni dhaifu sana. Ukiwa mtu ukimpa dawa siku 3, 4, 5, 7 amepona.
Amepona.
Hawa wadudu wa humu ndani ni sugu, wamezoea dawa.
Ameizoea dawa.
Maana yake ni nini? Mtakuja nyinyi ndugu 10 wa mgonjwa, mmoja wenu atachukua hao wadudu, atakwenda kuambukiza watu wa mtaani. Sasa mtu anayeambukizwa kule inakuwa sio wale wadudu wa kule kule kuna jamii, wanakuwa amewatoa hawa sugu.
Ni hawa sugu.
Wewe umeubeba ule ugonjwa barabarani, let's say, umekuja kumletea mgonjwa wako humo ndani. Kwa ni rai yangu kubwa sana kwa wananchi, kuja watu 10, 15, 20 kuja kumuona mgonjwa hakumpi yule mgonjwa unafuu. Na mimi nimekuwa humo mawodini, ndugu wengine wanakuja hapo wanaanza kuelezea, unajua shamba lako lile kule bwana limeungua lote, unajua shamba lako lile wafugaji wamepitisha nani, wameona muongeze mzigo.
Umeongezea mzigo.
Kwa ni ushauri wangu mkubwa sana kwa wananchi, watu wawili wanaokuja asubuhi wawe tofauti na yule anayekuja mchana, wawe tofauti na wale wanaokuja jioni. Kwa hiyo utakuwa na watu watano wamemwona ndugu, na wengine mpeane taarifa nyumbani kwamba mama yetu, bibi yetu, kaka yetu, shangazi yetu, jirani yetu anaendelea vizuri.
Vizuri.
Nitalitolea ufafanuzi kidogo la hili mitambo, halafu kama muda utaruhusu kidogo tuongelee hospitali yetu ya Mloganzila. Kutumia zile fedha za IMF ambazo narudia tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tulipewa bilioni 11. Na mkipita nafikiri mnaweza kuiona hiyo mitambo yote imeshafungwa na yote imeshaanza kazi. Tumeongeza mashine kwanza ya MRI, tuna MRI 2 sasa. Tumeongeza mashine za CT scan, tuna CT scan 2 hapa kwa tawi hili, na mtambo ambao ni mpya zaidi kuliko chochote kile ni huu mtambo wetu wa AngioSuite. MRI nafikiri kila mtu anaifahamu, CT scan nafikiri kila mtu anaifahamu, Lakini nini maana ya kuwa na MRI mbili na CT scan mbili? Na kule Mloganzila tuna MRI moja na CT scan moja. Kwanza, pale inapotokea hitilafu ya mashine moja, ina maana mashine nyingine inaweza ikaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo imetupunguzia zile
Muda kusubiria.
usumbufu uliokuwa unatokea miaka ya nyuma kwamba Muhimbili MRI imeharibika, kwa hiyo kimbia hospitali ya private kwenda kufanya nani. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba tunaweza moja ikiharibika ingine inakuwa backup, na namba zetu za wagonjwa ni kubwa, kwa hiyo zote zinatumika. Lakini mashine najua ambayo imekuwa ikizungumziwa sana huko mitaani ni mashine kubwa, ni karibu bilioni 3.5 kuinunua tu AngioSuit.
Angiosut.
Sasa AngioSuit ina kazi nyingi, kwanza lazima niseme. Moja ya kitu ambacho itatusaidia sana AngioSuit, unajua ukipata saratani kwa mfano iko kwenye kongosho, huko nyuma ni kwamba tunakupa dawa
Okay.
ya saratani kama ukufanyiwa operation au kama umefanyiwa operation, tunaenda kupiga mionzi. Sasa ukipiga mionzi unapiga sehemu kubwa, sio pale kwenye kongosho tu, inakwenda kila mahali. Na ndio maana zamani ilikuwa uhitaji hata kujua mtu huyu anatumia haya madawa ya saratani, kwa sababu utamwona nywele zote zimetoka, kwa sababu ile dawa ikiingia mle inaenda kushambulia kila mahali. Sasa with AngioSuit na hii mtambo huu, mimi kama nani yuko kwenye kongosho, naweza kupeleka dawa pale kwenye kongosho linalohusika kutumia mtambo, kwa sababu utaiona ile sindano inapokwenda ile mashine, natumia sindano kwa neno la urahisi, lakini utaona kabisa dawa itapelekwa wapi na itaingia pale.
Kwenye eneo husika.
Maana yake kwamba unapunguza zile complication or adverse effect.
Eneo la
Hiyo ni kitu moja. Mtambo huu, na hili naomba nili clarify, naona siku za karibuni hapa tumekuwa tukipigiwa simu na mgonjwa wangu alipata kiharusi miaka 2 iliyopita, naomba nimlete. Hapana, haiendi hivyo. Ni kwamba ni kweli ukipata kiharusi umepooza upande mmoja, whether wa kulia au wa kushoto, ukija hapa mtambo ukigundua kwamba umepata kiharusi, na tunaongelea kiharusi ambacho damu imeganda, kuna viharusi vya aina mbili, moja ni inaitwa ischemic, kuna mahali pameziba, ingine hii ni hemorrhagic, imepasua mishipa yote. Sasa naongelea ile ambayo let's say kuna clot au kuna mahali pameziba.
pamezidi
Ukija kwa wakati katika masaa 24 yale ya kwanza, tuna ya kwanza, yes, na ni sio ndio maana unatakiwa ufikishwe hospitali haraka sana.
masaa 24. Okay.
Na mwandishi, labda usistuke, wagonjwa wetu wa mshtuko wa moyo pale kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, unatakiwa ufike katika dakika 90, saa 1:30 toka umepata mshtuko.
I see.
Ya, kwa sababu baada ya hapo hutaweza kurekebisha vitu vilivyokuwa, na hiyo ndio changamoto kubwa sana. Huwa tunaomba sana wananchi, inapotokea mkimbize huyo mgonjwa haraka sana, na nafikiri umeliona tu kwenye mshtuko wa moyo wenzetu kule nje, na sisi ndo nchi yetu inakoelekea huko. Hii elimu sio kwa wagonjwa tu na kwa mahospitali ambayo hayafanyi hivi vitu vinavyofanywa na hizi taasisi zetu kubwa. Tunaendelea kweli, tunataka tumpate mgonjwa wakati bado yuko fresh, kwa sababu ukichelewa pale kuna vitu hutaweza kuvi reverse. Kwa ndo hao wagonjwa waliopata strokes miaka 2 iliyopita, miezi 6 iliyopita, mwaka, hatuwezi kufanya kitu kubwa pale. Ni kwamba utaendelea kufanyiwa rehabilitation. Kama umepooza utafanyiwa physiotherapy, mama cheza, tuweze kurudisha nguvu, lakini kureverse ile inatakiwa mgonjwa awe yuko bado very fresh 24 48 hours.
Hali ndani ya muda.
Amechelewa kabisa, mnawahi bado kuna ni mapema, mnavuta ile nani. Kwa hizo huduma zipo na tunaendelea kujenga uwezo wa ndani. Tulianza au tunaanza na wenzetu kutoka nje, tulifanya nao pamoja, lakini huko siku za usoni kadri uwezo unavyoongezeka madaktari wetu wenyewe wataweza kufanya. Lakini having said that, kuna vitu vingine vingi sana tunaendelea kuvifanya, inaitwa intervention radiology.
Ndio.
Tunaweza Kuyayusha sasa hivi uvimbe uliokuwa kwenye mfuko wa uzazi kutumia hiyo mashine. Kwa hiyo badala ya kufanyiwa operation fungua nani tumbo lote tuondoe uvimbe au nini, ukitumia hiyo mashine unaweza kuna nini inaitwa embolization.
Unayeyusha.
Kwa ni vitu vingi ambavyo unaweza kufanya na huu mtambo. Hii mitambo iko miwili tu kwa Tanzania hapa. Mmoja tunao sisi na mwingine huko Moi. Lakini hizi taasisi mbili kwa sababu zina fani mbili tofauti, kuna vitu ambavyo sisi tunavifanya zaidi kuliko Moi, na kuna Moi vitu wanavifanya sisi hatuvifanyi. Kwa mashirikiano tuliokuwa nayo tunajua nani anatakiwa kufanya kitu gani. Hata kwenye upasuaji kuna vitu vingi sasa hivi Moi hawapasui kichwa kizima, wanatumia mtambo kuweza kufanya teknolojia.
Tumia teknolojia.